Mshukuru Mungu kwa neema yake.
Sana.
Sasa leo natamani tunapokunywa kachai haka tuwe tunawatia moyo, si vikombe vinatutosha?
Ndio. Vinatosha, vinatosha, ndio.
Vinatutosha. Sasa wote hapa sisi ni mabinti, huyu dada yetu ndo ameolewa hapo ndo ana watoto.
Ndio.
Lakini kwa haraka haraka mtu akituona anaweza kujua wote.
Tuko sawa.
Ehe. Kwa hiyo ni wokovu na Mungu ambaye ameweza kutusaidia. Sasa nisiongee sana, natamani tunavyoongea hapa, tunavyokunywa chai tuwatie moyo mabinti wale ambao unakuta alivyozaliwa amepitia kwenye mazingira ya kujua wokovu, akumjua Mungu, basi akajikuta leo yuko na huyu, amezini na yule, kesho amezini na yule, baadaye akachoka akasema basi mimi sasa mimi ndo hivi hivi, kama ni maisha yangu nimesha, basi niendeleage tu hivyo hivyo.
Ndio. Akajikatia tamaa.
Niendeleage, leo yuko na Juma, kesho kutwa yuko na Hasani, kesho kutwa yuko na Alikemo. Yaani wote, kesho kutwa yuko na Gesho, lini yuko na Samueli, asubuhi yuko kama alivyokuwa anasema Daimi kwamba kwa siku alikuwa anaweza kukutana na wanaume hata watatu, wanne, ila kuna mbinu anafanya ili yule mwanaume atakayekutana naye kwa mara ya tatu asijue kwamba kuna wengine, kuna mstari huko.
Maisha mabaya sana. Kweli. Na kwa kawaida kwa watu wanaume. Ndio ameshazini zini huko.
Kwa hiyo kule kujibana bana kutengeneza akajikuta anakuwa na magonjwa mengi.
Ndio.
Basi tuwatie moyo leo, tuambie kwamba hata kama umeokoka wakati umechezewa unaweza.
Kabisa.
Basi tumshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya riziki hii, alafu tuweze kuendelea.
Amen.
Mungu tunakushukuru sana kwa neema yako. Asante kwa wokovu wako, asante kwa baraka yako kubwa. Asante kwa maisha mema, asante kwa ibada ambazo zimezidi kututengeneza na kutusaidia sana. Umetusaidia Bwana kama madeni, ukitaka madeni yetu tulipe kwako ikiwa namna ya kuwasaidia wengine. Tunashukuru sana Bwana. Ni wakati mwingine Bwana tunaenda kupata chai hii, tukiwa tunafungulia, ni jioni hii, ni wakati huu tunapokea kwa shukrani katika jina lako takatifu tunaomba na kushukuru Bwana Mungu wetu. Amen.
Amen. Amen.
Basi sasa watumishi ni kadogo tu, lakini humu kuna viazi, kuna miogo, kuna mandazi, chochote utakachoshika tuendelee tu.
Amen. Kanatosha sana. Ndio. Ndio.
Kuna nyama, vyote, chochote utakachokishika.
Chochote wewe utakachoona sawa.
Chochote. Basi mimi nisiseme sana, tunapokunywa chai nitaki kwanza dada aongee kidogo, alafu tutaendelea tena.
Ndio.
Watie moyo watu wa Mungu.
Kwa kweli mimi nianze tu kwa kusema kwa binti yoyote ambaye wewe ulishazinizini baadaye ukaja kuokoka, na bahati mbaya katika kuokoka ukakutana na imani kweli, ambamo humo mabinti wanashuhudia kwamba mimi namshukuru Mungu sana, alinitunza, sijai kuzini, ni mpya, yani mimi sijai kujichua.
Ndio. Eh.
Mungu alinilinda, alinihifadhi na malaika zake. Na unakuta ukiangalia wewe umepita huko duniani, ulikuwa unazini kama mbwa, asubuhi, mchana, jioni, yaani unafanya kama chakula.
Ndio. Ndio.
Basi unaposikiliza hizo shuhuda unasema mimi hapa siwezi kufiti bwana, niondoke tu nikaendelee na maisha yangu. Mimi niseme hapana bwana.
Ndio.
Yaani unakuwa tofauti sana na yule mtu ambaye anazini.
Ndio.
Anazini kila. Yaani hata kama ulishawahi kuzini sana, ukaamua sasa kuacha, ukaamua ukaamua tu kuokoka kweli kweli, kufanya ibada kabisa kwa moyo tu, inakuwa tofauti sana. Hauwezi kufanana nao.
Yaani mfano.
Yaani wewe unakuwa mfano. Nataka niongelee jambo moja.
Ndio.
Unakuwa ni mfano wa njia ambayo ilikuwa inapitiwa sana na watu, lakini baadaye ikaja kufungwa kwa sababu kadha
Ndio.
Mwenye shamba akachukia.
wa kadha. Akasema sitaki hapa watu wapite.
Nizibe.
Ndio, wanaharibu shamba.
Hapa ni shamba langu hapa. Basi unakuta pale pakishaota nyasi, hapapitiki kama tulivyo watu walivyokuwa wanapita.
Ni kweli kabisa.
Lazima utaanza miiba inachoma, kwa hiyo lazima utakuwa wanapita kwa kujibaraguza. Na niseme tu, naweza nikasema la sivyo imezoeleka kama unajuaga ile mtu akiwa anazinizini sana, vijana uoga wanasema pale pale tobo bwana, pale hamna kitu, hamna kitu.
Eh.
Basi niseme wewe pataji size. Yaani pataji Mungu tu atafanya namna, yaani hautakuwa sawa nao, hautakuwa sawa nao.
Ndio.
Kwa hiyo jitie moyo, wewe endelea kufanya ibada.
Tobo itapungua.
Amina.
Litapungua tena kwa ukubwa sana. Ndio maana nimejaribu nielezee hiyo njia kwamba patakuwa pameota, yani pameota majani sana kiasi cha kwamba mtu hatapita kama alivyozoea kupita.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Lazima atapita kwa
Alizoea kuelea.
Lazima umande atabana nguo ili asiloane, alafu
alizoea, anatembea, anajiachia.
Ndio, na umande.
na ule umande usimsumbue.
Ndio.
Basi aseme naye mama mzazi wetu hapa Dasara ambaye ndo amewafungulia njia alivyopanga chumba, akawa chanzo cha wewe kujua binti inawezekana kupanga kuishi peke yako na maisha yakaenda.
Ndio. Yaani abarikiwe sana. Ndio.
Na naye dada Hope naye mama yake akaona wanaweza.
Ndio.
Kwa hiyo tunamuita mama mzazi kwa heshima hiyo.
Mama mzazi.
Basi mama mzazi, Kuna clip tuliongea, akasema najua iliachia wengi maswali.
Kabisa.
Akasema lazima ile clip nilifunika hivi. Sasa wengi akabaki jiuliza,
Acha uongo wake huyo.
Anasema alisindikizana na kijana. Alipofika ndani mwa kijana, yule kijana akasema aka kama mtu aka. Walai, ndege imejileta, amejiingiza cha kike leo, ama zangu ama zake. Basi sasa wakati wameingia humo ndani, yule kijana akamwambia mimi nataka nikuoe. Ila kabla ya kukuoa nataka leo nionje. Kakaanza hapo amesindikizana zaidi ya masaa 3. Giza usiku. Mbali huko.
Aliwahi kunisimulia, alinitolea mfano eti mfano kama nyumbani kwa Mkanile hapo. Wanazunguka nane nane. Ndio nakuja kuingia kwa Mkanile.
Ndio unakuja nyumbani kwa kijana. Basi amefika yule kijana akisema hapa sasa. Ita naanza kukashika, naanza kujipigisha kelele. Yule kijana akisema unijui wewe. Sasa kwenye harakati za kupambana pambana, sasa mfano ambao nataka kutoa, aliposema kwamba mimi nilifunika hivi. Wewe ndio wako na kwamba kijana amekuingiza ndani mwako alafu amekuruhusu umetoka.
Inawezekanaje? Tumezoea Dasifa wanasema yani akikupata kabisa amekupata.
Hadi akupige.
Yani anaweza akafunga mlango alafu funguo anarusha chini ya uvungu.
Usinisimulie. Sijawahi kuwasimulia mimi tulisindikizana mwingine ni wengi. Sasa ambaye namkumbuka sana yule ambaye tulisindikizana tunapiga story na mjenga na mhubiria. Unajua ukiokoka ukianza Bwana Yesu. Ukimkiri Bwana Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Kama sema yaka kama mtu akakajijui. Tumeongozana tunafika penye migomba na mikahawa, alafu nyumba moja iko hapa, nyingine kama Isyesye, mita zaidi ya mita 200. Akajua kadada aka yani leo Pale ambapo anasema sasa wewe siku zote nakwambiaga unielewe.
Ndio kamepatikana.
Sasa leo utanielewa kwa lazima. Bwana Yesu kwa jina Yesu. Bwana Yesu atakuhukumu. Anasema atanihukumu ile wakati nimekumalizia. Nilivutia kwenye migomba. Hapa wakati nilivutafuta. Anasema, wewe mimi nimeokoka na mpenda Yesu naenda mbinguni. Umeokoka kwa nini? Wapi? Uliwa kupiga kelele hapo. Mimi nimeokoka. Kipiga tokea kule kamulika. Ile mtu akaogopa. Wakipita watu nilikimbia ila isingetokea ile pikipiki.
Wanakuwa wamejipanga sana.
Ni Mungu. Yaani wengine unakuta wanaziba hadi mdomo, yaani hata sauti haitoki.
Anakaba kabisa.
Kwa hiyo anachokisema huyu mama mzazi, anasema yule kijana aliposema yani leo
Leo ni leo.
Nyama imejiingiza ndani. Lazima nichinje kabisa.
Imejileta.
Bwana, wakitaka kuchinja. Sasa huyu kwenye kujiokoa, kwenye kupiga kelele kukimbia kimbia. Wewe utoki hapa, utoki. Sasa huyu kelele zikazidi. Ule akashuka akasema na huo humu ndani. Sema nimebeba kwa lazima. Mama yake kule akisikia. Pale pa huyu kutaka kujiokoa. Sasa yule tu pameziba ziba. Kwenye mapambano kusema nimekuta pameziba hapa na tobo hapo nimwachie vipi? Hapa nitakuwa wewe. Kwa hiyo kwenye mapambano pambano yale Akawa amekimbia.
Akanusurika.
Kwa hiyo sasa tukiongea hapa ni kama tunajidhalilisha, lakini tunamwambia mtu mwingine.
Lakini yani sana kama mimi Dasifa.
Ndio.
Mimi niliapa katika maisha yangu hata kuja kujua mtu Hata mmoja, na hata mama yangu alikuja kujua katika zile purukushani za kunisumbua sumbua.
Hata mmoja. Sasa Ulivookoka. Ndio ukamwambia mama, hivi unajua kweli mimi bila wokovu nilikuwa nimesha kushinda. Unajua siku hiyo wenyewe haukuwepo, ulikuwa unatafuta usiku, nikwambia nilikuwa kucheza maji, sijui alikatika tukaenda unajua kichwa kwa kinaendelea.
Ilikuwa mengine.
Kwa hiyo yani tunakuwa ni kama tunajidhalilisha, lakini ni mtu tunamsaidia.
Kabisa. Kweli
Kweli kabisa.
Sababu kibinti
Mimi napendaga sana hizi kamba. Kwa hiyo watu wasije kusema hivi yani njaa ilimuuma. Mimi napenda sana hizi kuliko hata Mungu.
Kwa hiyo
Ndio vita vyenyewe.
Kwa hiyo katika kama kusema sema tunakuwa tunawasaidia wengi. Unajua tamaa ikiwa ndani. Yaani huyo ndio kuendesha.
Hauoni.
Unajikuta tu wewe vijana walipo hutaki kuondoka. Unawahubiria.
Unajua.
Unajua Bwana Yesu.
Hapo mimi nilikuwa sihubiri. Mimi unadhani nilikuwa nahubiri? Nasubiri wanaonyesha wenyewe sura ya kwanza yule. Yaani yule msichana ni mzuri, nasema yupi? Mzuri.
Anaweza kunifikia mimi ni nani huyu hapa mtaani? Nimjue. Yaani nitahakikisha hapo nimejipangilia mpaka wanione mimi ndo mimi pale mtaani. Yaani kwa sitaki.
Mimi sasa nilikuwa naingia kwa ajili ya kuhubiri na kushuhudia ili wafanyeje? Wamjue Kristo na kumkiri awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Ndio.
Sasa kilichokuwa kinatokea maeneo walipo mabinti sio sana.
Hayakolei.
Yaani story bado hazijanoga. Ila walipo vijana pale ambapo wanaongea. Yaani unajua Bwana Yesu siku za mwisho. Yaani Yesu anasema anikilie mimi. Sijui kama kwenda kamerudi. Yaani hapa mimi najiona wanavyonisikiza. Nimeokoka wewe, nimeokoka.
Yameokolea.
Sasa si ndio kama hivyo ni jioni jioni au mpo kwenye pengine mpo ni shuleni, mpo kwenye darasa ambalo wengine wako mbali. Yaani wewe ile tamaa unakuwa unailisha hiyo unaikuza. Kwamba tamaa ni kweli sijazini ila nimekunyosha kauji kidogo. Sasa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu wake.
Sana sana.
Labda na kina dada na wenyewe wajaribu kusema kwa uchache kidogo. Na wenyewe wajaribu kusema, sijui anze dada Hope apate hawa pengine hawataeleweka kwa sababu ila wataeleweka. Ndio wanajifunza vurugu zetu. Sisi vurugu zetu ndio hizi.
Ndio hizi, hatuna zingine.
Hatuna zingine.
Utaanza kusema nilikuwa jambazi, hata hujawahi kupita. Kwanza kwa ujambazi ni mbaya sana. Hatujawahi kupita.
Nikusemea tu tamaa hivyo tunaendesha kujizini tulikuwa tunalala macho kuku Kuku.
Mbuzi. Kuzini na mbuzi.
Yaani ukimwona mbuzi wamepandana kuku, mtumishi alisema nzi.
Kondoo, ng'ombe.
Alisema nzi siku moja walirukiana, wakapandana,
Akaanza kufanya kazi.
Akaacha kushona. Cherehani hapa akaacha kushona hawa nzi wanafanyaje? Hivi hao. Ulichekesha uliposema govea kwa sababu ulikuwa unamuita wewe mdogo wangu. Leo nao bado ni tabia mbaya. Na akija sema wewe dada, kwa nataka wasizae. Wamekuwa dada waache. Wamekuwa sasa tunamshukuru Mungu basi. Sijui anze nani sasa? Anze da Judy da. Haya da Judy, karibu anze dada yetu mkubwa.
Watie tu moyo watu.
Sema lolote, watie moyo mabinti kwa sababu sasa acha kabisa. Karibu dada.
Ni kweli kabisa jamani. Yaani kitu kinachoitwa tamaa. Tamaa mbaya.
Sana.
Ni mbaya sana. Hasa kwa mtu ambaye hajaokoka. Yaani tamaa mbaya.
Alafu sasa wewe umeolewa. Itakuwa tukisema sisi wanasema
Hawaelewi hao.
Hawaelewi.
Kwa sababu hawajaolewa.
Sasa sema wewe kwa upande wa
Hivi ukiolewa bila Mungu tamaa inaisha?
Tena inakuwa yani mara yani mimi mwenyewe tu nilikuwa nimeolewa na mume ndani lakini tamaa. Lakini kwa wokovu nimeokoka kabisa kabisa, nimemjua kabisa Mungu wa kweli.
Labda mimi sijasikia vizuri. Aliolewa lakini
Tamaa bado ilikuwepo.
Sasa shetani mwaya na jamani jamani jamani. Basi tumcha tu Bwana.
Kwa kweli.
Tumche tu Bwana. Kwa sasa bila ibada hizi. Niambie sasa una watoto wakubwa kabisa vile. Ungekuwa unapita huku, mdogo wako naye anapita huku, nani naye anapita huku, ungekuwa unamsaidia nini mdogo wako?
Ndo kama mimi.
Hasa tu hata watoto wangu, kwa sababu watoto wangu mimi ni wa kike. Sijui ingekuwaje bila hizi ibada hizi.
Ungekuwa mnafundishana, nawaambia ukienda uniletee 50,000. Waambia
Umerudi na shilingi ngapi leo?
Eh.
We. Hivi unaelewa vizuri? Muulize dada yako. Alirudi na 100,000.
Karibu dada Dada huku nawe useme kidogo.
Sema
Utajifunza tu maisha yetu ya vurugu haya. Sasa hatuna klipu zingine za kusaidia watu hizi.
Amina.
Karibu.
Kwa kweli tamaa pia inakufanya mtu kwa kweli unakuwa na mbali na vitu vingine hivi vya kawaida kawaida inakupa hasara kidogo upande mwingine.
Ndio.
Kwa mfano unaweza kukuta mtu yani mnakaa hivi wote. Kwa mfano kwanza inakushushia heshima. Kwa tamaa inakuweza kushushia heshima.
Sana.
Mtu anakuja kukudharau yani anapokuona tu akina huyu tena sijui yukoje, yani yuko hivi
Yaani unadharaulika sana.
Alafu sasa,
tunamjua.
Mbwa hisia sio huyu. Hata kama umri umeenda mtu mzima, mbwa hisia sio.
Hali ilivyo. Hali ilivyo mama. Tamaa ibagui.
Haibagui.
Unakuta unachokuja kukitamani.
Haibagui. Tena haina adabu.
Mpaka ukija
Hivi kweli hivi ni mimi au ni mimi nilikuwa naamua ya maamuzi? Mzee kama huyu. Huyu mzee ni mimi.
Unashtuka baadaye kumekucha kwamba
Umeshazini naye.
Yaani unajisikia hata mwenyewe unajicheka kwanza.
Yaani tumshukuru tu Mungu.
Sana sana.
Basi tunapomalizia, tena naambishe basi kapambio. Kale ka twende kwa nani Bwana kama si kwako?
Ndio.
Nani anzisha? Anzisha mwanangu.
Twende kwa nani Bwana kama si kwako?
Si kwako.
Twende kwa nani Bwana? Twende kwa nani Bwana? Twende kwa nani Baba?
Twende kwa nani
Twende kwa nani?
Kama si kwako.
Kwako kuna uzima.
Twende kwa nani Bwana?
Eh, Bwana.
Kama si kwako.
Twende kwa nani sisi?
Twende kwa nani Bwana?
Twende kwa nani?
Kama si kwako.
Wote walishindwa.
Twende kwa nani Bwana?
Kutusaidia Bwana.
Kama si kwako.
Twende kwa nani?
Twende kwa nani Bwana?
Twende kwa nani?
Kama si kwako.
Sisi hatuna mwingine.